Haijapita miezi 6, ni miezi 4 tu iliyopita tulikuwa salama. Wewe mtaalamu ulishindwaje kuelezea hayo unataka kuelezea sasa? Sasa wewe si mtaalamu, unajua sasa hivi imeingia variant nyingine inaitwa Delta. Baada ya Delta itaingia Zela, baada ya Zela itaingia hii. Yale maelezo unayonielezea sasa hivi, kwani miezi 6 iliyopita hukuwa mtaalamu wewe? Hukuwa waziri wewe? Hukuwa mtaalamu wewe? Ulishindwaje kuwaelezea Watanzania miezi 6 iliyopita? Uliweka wapi utaalamu wako na akili yako? Unabadilika badilika kufuata majira. Simama kama kiongozi, simamia watu na uhai wa watu, usibadilike. Usibadilike. Simamia maneno yako. Mimi bungeni nimesema bungeni swala la chanjo ya corona si sawa. Bungeni kama mbunge. Na wakati ule, wakati nasema, tulikuwa hatujatangaza kuanza kuchanjwa. Niliweka msimamo wangu hapo. Wametangaza kuchanjwa, nimeweka na msimamo wangu hapo. Karakta ya viongozi wetu. Nitamwaminije kiongozi anayebadilika badilika? Tuongee ukweli. Hebu tuongee kwanza. Hebu tuongee. Hebu tuzungumze. Let's talk. As a logician, let's talk. How do I trust you as my leader when you change? You variate. There's a lot of variation. Unamwaminije mtu ambaye anabadilika badilika? Unamwaminije? Utaaminije kwamba kesho atabadilika kuwa nini kwa ajili ya nchi? Mimi nikwambie kitu, Watanzania wana akili. Hebu jipigie makofi. Watanzania wana nini? Wana akili. Mtu asije akadanganyika hawana akili, wanakucheki tu hivi. Kama kana kwamba hawaoni, lakini wanamezea moyoni, hawana uwezo wa kusema. Wanaona Mtu kabisa unamkuta miezi 4 tu 5 iliyopita alikuwa anasimamia, jamani tujifukize. Na unamwona mwenyewe anajifukiza. Na unaona mwenyewe anakunywa mitishamba. Unamuona kabisa. Na video zipo. Alafu leo anakuja, you know, wewe unataka nikuumbue? Mimi naweza kuumbua mtu mpaka dunia ikatikisika. Takuumbua. Hey. Takuumbua. Niache kabisa. Niache na mwendo wangu wa kwenda nchi ya ahadi na watu wangu. Mimi sijakulazimisha wewe uende na mimi. Sijalazimisha mtu. Nimesema watu twendeni kwenye nchi ya ahadi. Tumwamini Bwana, twende na Bwana, tumtegemee Bwana. Niache mimi niende na watu wa kwangu. Twende!
Kwa hakika mtihani hauko skuli peke yake. Kijana mmoja aliyekosa usingizi na kuvamia zizi la wanyama aamua kumwingilia mbuzi saa 8 za usiku na kutimua mbio pasipojulikana na kuacha suruali, bukta na nguo za ndani. Tukio hilo limetokea huko Mto Mapinduzi, wilaya Magharibi A. Kijana huyo ambaye hajafahamika jina lake wala anapoishi. Mawio ikiwa katika eneo hilo ikazungumza na mmiliki wa mbuzi na kusema wakati wa usiku alisikia kishindo kikubwa, ndipo alipotoka nje na kumuona kijana huyo akidunda na mpenzi mbuzi, ambapo alikimbia migombani na kuacha nguo zake.
Niliamka mapande kama saa 8.